Yes, bana, magoli mawili ya Kai Havertz na magoli mawili mengine ya Ben White pamoja na goli la Leandro Trossard yalitosha kabisa kupatia Arsenal ushindi mnono kabisa mbele ya Chelsea, ushindi wa magoli 5-0. Arsenal wapo katika mpango wa kuhakikisha kwamba msimu huu wanatoa taji la ligi kuu pale nchini England EPL, na jana ni katika mwendelezo pia wa kupata matokeo mengi na matokeo makubwa pia ya ushindi ndani ya msimu mmoja. Mpaka tunavyozungumza hivi sasa, klabu ya Arsenal imepata ushindi wa magoli 5 au zaidi kwa mara ya sita. Yani kipigo ambacho wamekitoa jana mbele ya Chelsea ilikuwa ni kipigo cha sita cha goli 5 plus ambacho wameshakitoa kwa vilabu vingine kadhaa kutoka pale nchini England. Niko hapa kukupa rekodi kadhaa ambazo kimsingi ziko hapa mara baada ya kipigo hiki kizito ambacho Chelsea wamekipokea kutoka kwa Arsenal, washika mitutu wa London, ili upate nafasi ya kufahamu nini ambacho kinaendelea. Mpaka hivi sasa Arsenal inashikilia nafasi ya pili kwa muda wote kwenye historia ya ligi kuu ya pale nchini England kuwa klabu ambayo imefunga magoli 5 au zaidi mara nyingi zaidi ndani ya msimu mmoja. Anayeongoza katika chatini Manchester City msimu mwaka 2019 2020 wakifanikiwa kufunga magoli 5 plus kwenye mechi 7 za msimu. Arsenal nafasi ya pili msimu wa mwaka 2023-24 wakifanikiwa kufunga magoli 5 plus kwenye mechi zao 6 sawa na Chelsea walivyofanya mwaka 2009, 2010, 2011, 12 United walifanya hivyo mara 5 na 2018, 19 Manchester City walifanya hivyo pia mara 5. Arsenal wana faida kwa sababu bado wana michezo ambayo kimsingi imesalia ya ligi kuu ya pale nchini England na wanaweza kuifikia walau rekodi ya Manchester City ama kuivuka rekodi hiyo kama watafanikiwa kufunga magoli 5 au zaidi kwenye mechi ambazo zinakuja. Sasa Arsenal mara baada ya kupata ushindi kwenye mechi ya jana wamefikisha jumla ya alama 77 kwenye uongozi wa ligi, michezo 34, mchezo mmoja zaidi ya Liverpool wenye alama 74, lakini pia michezo miwili zaidi ya Manchester City walio nafasi ya tatu na alama 73. Hii si mara ya kwanza kushuhudia magoli mengi kwenye mechi inayohusu Arsenal na Chelsea. Ilishawahi kutokea hivyo pia kipindi cha nyuma. Tulishuhudia pia moja kati ya mechi ya kihistoria ambayo tulishuhudia magoli mengi zaidi mwaka 2011 Chelsea akifungwa na Arsenal mabao 5-3. Magoli ya Chelsea kipindi kile akifungwa na Frank Lampard, John Terry na Juan Mata. Lakini Arsenal Robin van Persie alifunga hat-trick, lakini pia Walcott na Santos wakifunga kwenye mchezo husika. Lakini si mbali sana, Chelsea walikuwa wanashikilia rekodi ya kuifunga Arsenal goli nyingi zaidi mwaka 2014, msimu mwaka 2013-14 ambapo Chelsea walishinda wakiwa nyumbani goli 6-0 mbele ya Arsenal. Ile Chelsea kina Eto'o ambaye aliingia kambani, Eden Hazard, Oscar alifunga magoli mawili, Mohamed Salah akiwa Chelsea, Andy Schürrle pia alikuwa ndani ya kikosi cha Chelsea. Lakini pia Chelsea hiyo hiyo pia inashikilia rekodi ya kuifunga Arsenal goli 5-0 mwaka 1998-99 msimu ule. Chelsea walishinda goli 5-0 kwenye msimu wa mwaka 1998 99. Kwa Chelsea ndo ana rekodi bora zaidi ya kufunga magoli mengi dhidi ya Arsenal, lakini Arsenal wamefuta machozi mara baada ya kuifunga pia Chelsea goli 5-0. Hizi ni rekodi tu ambazo nimekusogezea. Kumbuka ku like, ku comment, ku share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo. Kai Havertz amefunga kwenye mechi ambayo iliwakutanisha Arsenal na waajiri wake wa zamani klabu ya Chelsea. Na moja kati ya jambo ambalo limevutia pia kwenye mitandao ya kijamii na kuibua maswali ni admini wa Chelsea kwenye mitandao ya kijamii hususan Twitter. Aliandika Ben White wakati anafunga goli alimwandika jina lake, lakini akumwandika kabisa Kai Havertz wakati anafunga goli. Zaidi alisema kwamba Arsenal wanapata goli, lakini hajasema nani ambaye amefunga hilo goli. Bana, endelea kwa sisi, tumechangamka mara zote. Naitwa Nodha Mstaarabu pana Kodimba Jacob Mlai.
Mambo.
Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.